Tena mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu ametupa tena neema, Mungu ametupa tena kibali cha kuwepo tena katika nyumba yake. Hebu kila mmoja amshukuru Mungu, ni kwa neema, ni kwa rehema Mungu amekuacha mpaka leo. Hebu mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante, umenipa kibali. Mwambie Mungu asante, umenipa nafasi ya kuwepo tena katika Jumapili ya leo. Ni wengi tumeanza nao mwaka huu, lakini leo hawapo. Wewe upo kwa neema, uko kwa rehema. Hebu mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu aliye hai tena. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako. Hakuna chochote tulichokupa, hakuna chochote tulichofanya ambacho kimekusababisha ukatupa siku ya leo. Ni kwa neema, ni kwa rehema. Mungu asante, tunakurudishia heshima na adhama. Asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya mambo makuu ambayo Bwana umeyafanya katikati ya maisha yetu. Tunakubariki asubuhi ya leo katika damu ya Yesu na katika uweza wako. Asante kwa neema ambayo Baba umetupa kuingia ibada ya pili. Tunalibariki jina lako tena, tunaliinua jina lako tena kwa damu ya Yesu. Hivi tulivyo Bwana, tunahesabu ya kwamba ni wewe ambaye umetupigania, ambaye umetutetea, ambaye umekuwa pamoja nasi. Kaa nasi tena Bwana Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jidhihirishe tena katika ibada hii, onekana tena katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Sema na kila mmoja tena aliyoko kwenye ibada hii Bwana, fungua akili za kila mmoja akapate kuelewa na kile ambacho unataka kusema nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaitia utiisho wako mahali hapa, na nguvu za Roho Mtakatifu zituatamie tena, na utukufu wako uwe pamoja nasi sasa, tangu sasa na hata milele. Bwana, tumeomba hayo na tukiamini ya kwamba wewe uko pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unaamini Bwana yuko na sisi, pigie Yesu makofi tena, pigie Yesu makofi ya juu. Hebu mpe Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi, hayo makofi hayatoshi. Bwana ametulinda, Bwana ametutunza, Bwana ametupa mwezi wa 12. Mpe makofi na shangwe, makofi na shangwe, makofi na shangwe, makofi na shangwe. Yeye ni Baba kwetu, yeye ni mfalme kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Tunambariki tena Mungu ambaye ametupa kuwepo tena katika madhabahu hii. Kwa majina yangu naitwa Kevin Saro, ni msharika wa hapa hapa Temboni. Tunamshukuru Mungu pia, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na ofisi ya baba mchungaji kwa nafasi ambayo nimeweza kupewa tena kuhudumu katika madhabahu hii katika siku ya leo. Na nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambalo tumepewa katika kalenda yetu siku ya leo, na tumepewa kichwa kinachosema Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Ndilo somo ambalo tumepewa na tunatembea nalo katika wiki hii, Bwana yu karibu. Na mstari ambao tumepewa ni kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Naomba ufungue Biblia kila mmoja. Ibada ya pili, naomba tufungue Biblia, naomba tufungue Biblia kila mtu pale alipo, fungua Biblia. Hakikisha tunafuatana vizuri kwenye Biblia. Fungua Biblia ya kwako pale ulipo. Kama umekaa hauna Biblia, chungulia jirani yako, chungulia jirani yako. Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari ni ule wa 5 na wa 6. Wakorinto wa pili sura ni ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Kama tumefika tuseme amen. Kama tumefika tuseme amen. Anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wake. Naomba nirudie mstari wa 6. Anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, tumepewa kichwa kama ambavyo nimetangulia kusema kinachosema Bwana yu karibu. Bwana yuko karibu kwa ajili ya kurudi. Bwana yuko karibu, anazaliwa. Tuko katika majira haya ya Advent ambayo tunapewa kila mwaka katika mwezi huu wa 12. Na tukitafakari vizuri na ukiangalia kichwa hiki, kunalo swali hapa la kujiuliza. Kwa nini tuambiwe Bwana yuko karibu? Liko swali hapa ambalo ni la kujiuliza. Kwa nini tunaambiwa ya kwamba Bwana yuko karibu? Na mimi nimepata pointi kama mbili, lakini nataka tu nikusaidie hii moja. Kwa nini tunajulishwa ya kwamba Bwana yu karibu? Jambo la kwanza, tunajulishwa Bwana yu karibu ili tuweze kufanya maandalizi ya kumpokea. Jambo la msingi kabisa ambalo nataka ulione hapa, kwa nini tunajulishwa ya kwamba Bwana yu karibu? Tunajulishwa Bwana yu karibu ili tuweze kufanya maandalizi ya kumpokea. Ile kwamba kuna mtu ambaye anakuja kwako na akakupigia simu akakwambia nipo karibu, maana yake kubwa anakuambia jiandae, jipange, niko karibu, na karibia. Na wakati mwingine hata kama kuna mazingira ambayo hayajakaa vizuri hapo ndani, utashangaa unawaambia wale watu au ni watoto, wekeni mazingira, wageni wamekaribia kuja. Manake anakuambia ninakaribia, ili ufanye maandalizi. Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa hujaviweka sawa hapo ndani, uweke sawa. Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviandaa kutokana na ugeni unaopokea, basi anategemea kwa kukupigia simu kukuambia niko karibu, uweze kumalizia hayo maandalizi. Kwa hiyo na hapa tunaelezwa ya kwamba Bwana yu karibu. Lengo kubwa mwandishi anataka tujue, na anataka tufanye maandalizi ya kutosha. Anataka tufanye maandalizi kwa ajili ya kumpokea Kristo. Sasa yako mambo kama mawili hapa ambayo nataka nikueleze hapa tena katika ibada hii ya pili. Jambo la kwanza ni hili hapa. Jambo la kwanza ni hili. Ili uweze kufanya maandalizi mazuri, ni lazima ujue tabia na sifa au status za anayekuja kwenye maisha yako. Ili uweze kufanya maandalizi mazuri na maandalizi ya utoshelevu mzuri, lazima ujue ni nani anayekuja kwako, nani unayempokea, amebeba sifa zipi, amebeba nini, ni nani kwako. Lazima. Na ili uweze kufanya maandalizi, hauwezi kufanya maandalizi mazuri kama usipomjua unayempokea ni nani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili ujue unayempokea, ili uweze kufanya maandalizi mazuri ya ujio wa wageni wanaokuja, inategemea huyo unayempokea ana sifa gani, yukoje, ni nani kwako, ni kitu gani amekibeba. Kwa hiyo wakati tunampokea Kristo, tunajiandaa kwa habari ya maandalizi ya kumpokea Kristo, ni lazima ujue Kristo amebeba kitu gani. Hili ni jambo la msingi sana. Sikiliza, maandalizi ya kumpokea rais ni tofauti na maandalizi ya kumpokea waziri mkuu. Maandalizi ya kumpokea waziri mkuu ni tofauti na maandalizi ya kumpokea mkuu wa wilaya, ni tofauti na maandalizi ya kumpokea sijui mwenyekiti wa nini. Maandalizi yanatofautiana, inategemea status ya huyo mtu, inategemea sifa ya huyo mtu, inategemea huyo mtu anayekuja amebeba kitu gani. Kama amebeba kitu kikubwa, na maandalizi yake yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ili uweze kumpokea Kristo, ili tuweze kumpokea Bwana, ili tuweze kufanya maandalizi mazuri, ni lazima tujue Bwana anayekuja amebeba kitu gani. Bwana asifiwe sana. Sasa yako mambo kadhaa ambayo nataka nikuonyeshe hapa katika ibada hii, mambo machache ili ujue sifa za huyu Bwana ambaye tunapewa na tunaambiwa ya kwamba yu karibu. Jambo la kwanza ambalo Bwana amelibeba au Bwana akija analifanya katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Yesu ni Mwokozi au amekuja kutuokoa.
Anatuletea wokovu. Kwa hiyo ujio wa Yesu katika maisha yetu, ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu, kati ya jambo mojawapo ambalo nataka ulitazame ni kwamba amekuja kutuletea wokovu. Yu karibu. Amebeba kitu gani? Amebeba wokovu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunampokea Bwana ambaye amebeba wokovu. Sifa yake ni kubwa anapokuja kwenye maisha yako. Sifa yake ni kubwa anapokutembelea kwenye familia. Sifa yake ni moja, amekuja amebeba wokovu. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba usome na mimi tena, naomba ufungue tena Biblia na mimi, kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, naomba ufike. Matendo ya Mitume, hakikisha unafungua Biblia, tunaenda pamoja, usisinzie. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Hakuna wokovu. Huyu Bwana tunayempokea ndiye Bwana aliyebeba wokovu. Na anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Kwa sentensi nyingine, isipokuwa ni jina la Yesu. Kwa hiyo kati ya jambo mojawapo ambalo Mungu huyu Bwana anakuja, na Biblia inasema na tumepewa kichwa, yuko karibu, amebeba wokovu. Anapoingia kwenye familia anakuja na wokovu. Na Biblia inasema kabisa kwenye kile kitabu cha Luka ya kwamba alipomtembelea Zakayo, anasema Zakayo, wokovu umeingia nyumbani, wokovu umeingia nyumbani. Alipomtembelea Zakayo kwenye familia yake, alikuja na kitu cha wokovu. Kwa hiyo huyu Bwana ana sifa moja, anapokutembelea, anapokuja kwenye maisha yako kipindi hiki na katika majira haya, na Biblia inasema yuko karibu, yuko karibu. Amebeba kitu gani? Amebeba wokovu. Ni jambo ambalo nataka ulione. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Zekaria. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Zekaria, kile kitabu cha Zekaria, Zekaria 9. Fungua na mimi tena kile kitabu cha Zekaria 9 ule mstari wa 9, anaendelea kusemaje pale? Kitabu cha Zekaria 9 ule mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema, furahi sana e binti Sayuni, furahi sana ewe mama ulioko temboni, furahi sana ewe baba ulioko temboni. Anasema furahi sana e binti Sayuni. Anasema piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako. Mfalme, tena jina lingine, sifa yake nyingine ni mfalme, sifa yake nyingine ni mfalme. Anasema mfalme wako anakuja kwako. Lakini anasema, anataja sifa nyingine, anasema ni mwenye haki, ni mwenye haki, naye ana wokovu, naye ana wokovu. Kwa hiyo Bwana anayekuja amebeba wokovu. Anasema naye anao wokovu, naye anao wokovu. Kwa hiyo ni sifa moja wapo pekee sana ambayo nataka uione hapa, ya kwamba Mungu anapokuja kwako katika kipindi hiki cha Majilio, haji kwako kwa sababu anakuja kutaka kula. Kwa sababu unaweza kufanya maandalizi ya nje. Watu kipindi hiki wanafanya maandalizi, watakula nini, watavaa nini, watafanya fanyaje, wataendaendaje. Lakini ninachotaka nikusaidia asubuhi ya leo ni kwamba Yesu anayekuja, huyu Bwana ambaye tunaambiwa yuko karibu, haji kwa sababu ya chakula, haji kwa sababu ya mavazi. Anachokijia nyumbani kwako ni kwa swala la wokovu. Amebeba wokovu. Kwa hiyo ni hiari yako kumpokea na kupokea alichokibeba. Ndiyo hiari yako iko ndani yako mwenyewe. Kwa hiyo kati ya kitu kimojawapo ambacho Bwana amekibeba, amebeba wokovu kwenye maisha yetu. Angalia jambo la pili. Jambo la pili ambalo nataka ulione hapa, sifa nyingine au jambo la pili ambalo nataka uliona ni kwamba haji kwa kuangalia sifa ya mtu. Huyu Bwana haji kwa kuangalia sifa ya mtu, kwamba huyu mtu ni wa namna gani. Huyu mtu, sikiza, wakati mwingine kuna ugeni unaweza kusema ya kwamba mtumishi, huu ugeni siwezi kuupokea, labda nimpe fulani anaweza kupokea ugeni kwenye familia. Ni ugeni mzito, siwezi kupokea, maandalizi yake ni mazito, siwezi kupokea. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba Mungu au Yesu au Bwana anayekuja Haangalii sifa, haangalii kwamba huyu mtu ni tajiri niende kwake, haangalii kwamba huyu mtu ni maskini niende kwake, haangalii kwamba huyu ni yatima niende kwake, haangalii kwamba huyu ni mjane niende kwake, haangalii kwamba huyu mtu ana kitu niende kwake. Sifa mojawapo tunaipata kwenye kitabu cha Yohana 3:16. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie. Kwa hiyo sifa mojawapo ya Bwana hakitaka kuja kwako ni sifa ya kumwamini. Yoyote anayeamini kazi ya msalaba, Yesu anaingia kwake. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Kazi ya msalaba, anasema haji kwa sababu haangalii fedha, angalii vitu ulivyo navyo ndo aje kwako. Hata alipoingia kwa Zakayo, Biblia inasema Zakayo alikuwa na mali nyingi, alikuwa na utajiri mwingi, lakini sicho kitu kilichompeleka Yesu kwa Zakayo. Kilichompeleka Yesu kwa Zakayo ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu kwenye nyumba ya Zakayo. Kwa hiyo Bwana anayekuja kwenye maisha yetu, jambo mojawapo, angalii sifa yako, angalii wewe ni mzuri, angalii una matendo mema. Anachokiangalia ni kitu kimoja, umeamini kazi ya msalaba. Ukimwamini Yesu, Biblia inasema anakuja na anaingia kwako. Kwa hiyo ni sifa nyingine ambayo Bwana anaiangalia kwamba haji kwa kuangalia sifa. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikuonyeshe hapa, Mungu, Biblia inasema ni Mungu pamoja nasi. Kitabu cha Mathayo, fungua na mimi kile kitabu cha Mathayo. Ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja nasi. Mathayo 1:23, Mathayo 1:23, Mathayo 1:23. Anasemaje hapa? Mathayo 1:23 anazungumza maneno mazuri. Anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Sema Mungu pamoja nasi. Rudia tena kwa sauti, sema Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo sifa nyingine inatajwa hapa ya kwamba yeye ni Mungu pamoja nasi. Maana yake nini? Maana yake huyu Bwana anayekuja haji kukaa na wewe kipindi cha sikukuu tu, haji kukaa na wewe kwa msimu. Hatuna Yesu wa msimu, tuna Yesu ambaye akija kwenye maisha yetu, tukimkaribisha kwenye mioyo yetu, ni Yesu ambaye anataka kukaa na sisi milele, anataka akae na sisi milele, anataka akae na wewe milele. Hakai na wewe tu kwenye msimu wa sikukuu ya kwamba namkaribisha Mungu. Na tuna watu ambao wana Mungu wa matukio. Kwa sababu ya matukio fulani anampokea Yesu kwa Bwana, alafu lile tukio likiisha anaachana na Yesu. Na nataka nikusaidie kwenye hii ibada ni kwamba Mungu anayekuja sifa yake anasema ni Mungu pamoja nasi. Mahali popote utakapokuwa, Biblia inasema atakuwa pamoja na wewe. Ni kwenye familia atakuwa pamoja na wewe, ni kwenye biashara atakuwa pamoja na wewe, unasoma atakuwa pamoja na wewe. Mahali popote ulipo, Biblia inasema ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni Mungu tunayempokea, ni Mungu wa milele, sio Mungu wa kukaa na sisi tu kwenye msimu, sio Mungu wa kukaa na sisi leo kesho anatuacha, sio Mungu anayetaka kuja akae na wewe leo tu akuacha. Ni Mungu wa milele, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni sifa nyingine anapokuja huyu Bwana ambaye tunaambiwa yuko karibu, ya kwamba ni Bwana anayetaka akae na sisi milele. Lakini jambo lingine hapa kwa siku ya leo, jambo lingine hapa nalotaka nikuonyeshe, yeye ni nuru, yeye ni nuru, anakuja kama nuru, anakuja na nuru, anakuja na nuru. Pale tuliposoma kile kitabu cha Wakorinto, soma pale tena kile kitabu cha Wakorinto wa pili tulichosoma, ile sura ya 4 mstari wa 6, Wakorinto wa pili 4:6. Angalia anachosema pale, anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Kwa hiyo ni nuru, anakuja na nuru, manake hataki vitu vya giza, hataki, ni sifa ya kwake. Kwa hiyo akija kwenye familia akikuta giza anaondoa giza. Akija kwenye moyo akikuta giza, sifa nyingine Mungu anasema anaondoa giza. Yeye ni nuru, ni nuru, ni nuru. Kwa hiyo tunapompokea, maandalizi tunayoyafanya yawe tunampokea Bwana aliyebeba nuru katika maisha yetu, Bwana aliyebeba nuru katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika maandalizi ambayo unafanya ya kumpokea Yesu Kristo. Usifanye ya nje tu, fanya na ya ndani, fanya na ya ndani. Anapokuja ndani ya moyo, mahali penye giza, Biblia inasema yeye analeta Nuru. Jambo la pili na la mwisho kwa siku ya leo. Jambo la pili na la mwisho kwa siku ya leo. Maandalizi ya kumpokea Bwana sio kama maandalizi ya kumpokea mtu. Jambo la pili na la mwisho kwa leo. Maandalizi ya kumpokea Bwana sio kama maandalizi ya kumpokea mtu, yana tofauti. Naomba nirudie tena. Maandalizi ya kumpokea Kristo sio kama maandalizi ya kumpokea mtu. Sikiliza, mtu anapokuja, asilimia kubwa tunategemea tuandae atakula nini, atakaa wapi, atalala wapi, tutaenda naye wapi, hatakaa kaaje, ataishi kwa muda gani. Sikiliza nikwambie, hayo ni maandalizi ya wanadamu. Ni maandalizi, nitachinja nini, huyu mtu atakula kuku, atakula marage, atakula nini, atakula kitu gani. Hayo ni maandalizi ambayo watu wengi wanayofanya kwa watu. Lakini nataka nikusaidie asubuhi ya leo, maandalizi ya kumpokea Kristo ni tofauti. Maandalizi ya kumpokea Kristo ni maandalizi yanayoanza ndani ya moyo. Sema ndani ya moyo. Gusa moyo wako, sema ndani ya moyo. Gusa moyo wako, sema ndani ya moyo. Ndani ya moyo. Sio maandalizi ya nje, ni maandalizi ya ndani. Mungu anapokuja anataka tufanye maandalizi kutoka ndani ya mioyo yetu, na hili linadhihirika kwenye kile kitabu cha Yeremia 31. Fungua na mimi kile kitabu cha Yeremia 31 ule mstari wa 31 nikuonyeshe, alafu tuendelee mbele kidogo. Yeremia 31, Yeremia 31, Yeremia 31, Yeremia 31 ule mstari wa 31. Yeremia 31 mstari wa 31, maneno ya Mungu yanasemaje? Yeremia 31 mstari wa 31 anasema, angalia siku zinakuja ambazo ndizo tulizo nazo sasa. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao. Agano la pili anasema katika mioyo yao, na nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Kristo anapokuja katika agano jipya, kati ya jambo mojawapo ambalo nataka nikuonyeshe ni kwamba maandalizi ya kufanya ni maandalizi ya moyo. Fanya maandalizi kutoka kwenye moyo wako. Kristo anataka, Biblia inasema pale tuliposoma ya kwamba Kristo nuru imeng'aa mioyoni. Kwa hiyo anataka haya maandalizi yaanzie kwenye moyo, na ndio maana kile kitabu cha Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Linda moyo kuliko mali, linda moyo kuliko mume, linda moyo kuliko mke, linda moyo kuliko vitu vyote. Kwa nini? Ndiko zinapotoka chemichemi. Kwa hiyo Bwana anaporudi aji nje, anakuja ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anakuja ndani ya moyo. Kwa hiyo fanya maandalizi kutoka kwenye moyo wako. Linda moyo wako. Na anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia mlango upi kwenye moyo, anasimama anasema nabisha. Kwa hiyo ndiyo maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye moyo wetu. Sasa yako mambo kadhaa hapa ambayo nimeyaorodhesha hapa, ambayo Kristo akija akiyakuta kwenye moyo wako anaondoka. Yako mambo kadhaa hapa ambayo nimeorodhesha, na nataka unisikilize kwa makini hapa. Yako mambo kadhaa ambayo nimeorodhesha ambayo yakikaa kwenye moyo wako, na nataka uanze kujikagua wakati unapozungumza, anza kujikagua kwenye moyo kuna kitu gani. Sasa fungua na mimi kwanza kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23. Nataka kila mtu hapa afungue Biblia, kila mtu fungua Biblia, kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, alafu nikupe hayo mambo. Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23. Kumbukumbu la Torati 23 ule mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 23:14. Kumbukumbu la Torati 23:14. Yako maneno hapa ambayo Biblia inasema. Mungu anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako Yutembea katika kituo akuokoe. Angalia anachosema, kituo ni kipi? Anazungumza habari ya moyo. Na kukuokolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako. Kiwe kitakatifu. Anazungumza habari ya moyo, wala kisikutisha anapotamka habari ya kituo. Anasema na moyo wako uwe mtakatifu, kituo chako kiwe kitakatifu. Alafu anasemaje? Asije akaona kitu kwako, akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Kwa hiyo kuna vitu vikikaa kwenye moyo, Mungu akikutembelea akivikuta, anageuka na kukuacha. Viko vitu nataka nikusaidie. Jambo la kwanza ambalo likikaa kwenye moyo litamfanya Mungu ageuke. Jambo la kwanza ni dhambi. Sema dhambi. Sema dhambi. Dhambi. Kati ya kitu kimojawapo ambacho ni kibaya wa Kristo, nataka nikusaidie. Kati ya jambo ambalo linamnyima Mungu kuja kukaa kwenye mioyo ya watu wengi, kati ya jambo mojawapo, kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Watu wengi wanaogopa kufa, lakini hawaogopi dhambi. Lakini nataka nikwambie, usiogope kufa kuliko dhambi. Ogopa dhambi kuliko kufa. Kwa nini? Dhambi imebeba mauti. Dhambi ndio inayosababisha mauti. Kati ya kitu kimojawapo cha kuogopa, Wakristo wengi wanaogopa sana kufa, lakini hawaogopi dhambi. Wanaikimbilia dhambi, lakini kwenye swala la mauti wanaogopa. Kila mtu anaogopa. Lakini nachotaka nikusaidie kwenye hii ibada, kati ya kitu kimojawapo, wakati tunasubiri ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu, kati ya kitu kimojawapo kitakachomnyima Yesu kuingia kwenye maisha yako ni kitu kinachoitwa dhambi. Kitu kinachoitwa dhambi. Hakikisha kwenye moyo wako haipo dhambi. Hakikisha haiko dhambi. Hakikisha kwenye moyo wako, hakikisha kwenye moyo wako haufungui dhambi, haufungui moyo kwa ajili ya dhambi. Na mimi nataka niwaambie hapa Wakristo wa Temboni ya kwamba kati ya mlango mmojawapo mbaya sana, kati ya mlango unaoingiza mabaya kwa watu, nataka nikwambie mlango unaoingiza mabaya mengi kwa watu ni dhambi. Nataka nikwambie kabisa, kati ya mlango, unajua asubuhi niliwaambia, nikasema kuna watu wanafikiri kuna mtu aliyewaloga. Nataka nikwambie hakuna mtu aliyekuloga, lakini kama ndani yako kuna dhambi, dhambi ni tosha kukuloga wewe. Bwana asifiwe sana. Dhambi, watu wengi wanafikiri ni dhambi kabisa. Watu wengi wanafikiri kwamba kuna mtu ameniloga. Hey. Nilikutana na dada mmoja siku moja. Yule dada akanifuata akaniambia, mtumishi, nimefukuzwa kazi, mtumishi mambo hayaendi, mtumishi kuna 1 2 3, mambo kibao anaeleza yule dada. Halafu akaniambia, nikamwambia okay, mwishoni nikamwambia unafikiri haya mambo yamesababishwa na nini? Nikamuuliza maisha yake ya utakatifu. Sasa mtumishi, mimi niko vizuri, sina shida kabisa, nashangaa kwa nini haya mabaya yamenijia. Yule binti akaniambia, unajua mtumishi, mwisho wa siku ananiambia mtumishi, shangazi yangu ndiye anayenisababishia nafukuzwa kazi. Shangazi anamsingizia shangazi, anasema shangazi ndio anayefanya. Mtumishi, shangazi hapendi mafanikio yangu. Shangazi 1 2 3, amemhukumu shangazi yake, yani amemhukumu. Nikamwambia okay, hebu ngoja tuombe, Mungu atafunua ni kitu gani. Wakati tunaomba na yule binti, yale mapepo yakalipuka kule ndani. Mapepo yanamtaja jamaa anaitwa Juma. Lakini okay, alipozinduka namuuliza, unamfahamu mtu anaitwa Juma? Anasema ndio. Alikuwa nani? Alikuwaga fulani wangu. Kwa hiyo nikamwambia sikiliza. Kwa hiyo miaka yote anatembea anajua matatizo yanaletwa na nani? Na shangazi. Lakini hata nikwambie ni kitu gani kilifungua mlango wa mabaya kwa yule binti? Dhambi. Nisikilize kijana, hakuna mtu aliyekuloga, umejiloga mwenyewe kwa dhambi. Hakuna mtu aliyekuloga, hakuna laana. Mtumishi, iko laana. Hamna laana. Dhambi ni mlango wa mabaya. Ukiendekeza dhambi, mabaya yanaachiliwa kwako. Na sio tu shetani, Mungu ukiendekeza dhambi yako mabaya yataelekezwa. Yako mabaya yataelekezwa kwenye malango yako. Nadhani kuambie hapa, chanzo cha magomvi mengi nenda kwenye ndoa ni kitu gani? Dhambi. Angalia mabinti wanaofukuzwa shule, angalia vijana wa kiume wanaofukuzwa shule. Wanafukuzwa shule ni kitu gani? Chanzo katafute dhambi.
Chanzo cha migogoro mingi kwenye familia, chanzo cha migogoro mingi kwa watu waliotuzunguka. Kaangalie, yuko mtu mmoja aliyeamua kufungua moyo, akaruhusu dhambi ikaingia kwenye moyo wake, na ile dhambi imesababisha mlango wa mabaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ogopa dhambi, kimbia dhambi. Wakati huu tunapoambiwa ya kwamba Bwana yu karibu, tengeneza moyo, ondoa dhambi. Sasa angalia moyo wenye dhambi unapitisha nini? Angalia kile kitabu cha Mathayo 15, nikuonyeshe moyo wenye dhambi, moyo ulioruhusu, moyo uliofunguka, dhambi zikapita. Angalia kile kitabu cha Mathayo 15, nikuonyeshe vitu vilivyoko ndani ya huyu mtu, mtu ambaye amefungua moyo akaruhusu dhambi ikaingia kwake. Angalia kile kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 17 na 20. Angalia anachosema Mathayo 15, Mathayo 15 ule mstari wa 17 mpaka 20, maneno ya Mungu anasema, hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Habari ya chakula. Anasema bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Huu ni moyo uliofunguliwa, dhambi ikapata nafasi. Anasema kwenye huo moyo cheki vitu vitakavyotoka. Anasema mawazo mabaya yanatoka huko. Anasema uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano ni moja ya vitu vinavyotoka kwenye moyo ulioruhusiwa dhambi ikakaa huko ndani. Na mimi ninachotaka nikusaidie asubuhi ya leo ni kwamba usiruhusu kufungua moyo wako dhambi ingie. Fungua moyo kwa ajili ya vitu vingine, lakini ninachotaka nikusaidie, usiruhusu moyo wako, usifungue mlango wa moyo kuingiza dhambi. Usifungue. Kinachotoka cheki, anasema huo moyo ukishabeba dhambi, angalia anachosema, mawazo mabaya yatatoka, uzinzi utatoka huko huko, matukano yatatoka huko huko. Ni moyo uliofunguliwa, dhambi ikaingia. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo Mungu akija akikuta kuna dhambi kwenye moyo, nataka nikwambie atakupiga kisogo. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59, utaenda kusoma pale vizuri. Anazungumza, anasema mkono wa Bwana sio mzito hata ushindwe kuokoa. Lakini anazungumza habari ya maovu. Anasema Mungu ametupiga kisogo. Kwa nini Mungu hataki kukusikia maombi yako? Anasema Mungu hataki kusikia. Kwa nini hataki kusikia? Anasema kinachosababisha hataki kusikia ni dhambi. Dhambi ikikaa kwenye moyo, dhambi ikikaa kwenye moyo, Mungu anakupiga kisogo, hataki kusikia hata maombi yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie wakati unafanya matengenezo, wakati unafanya maandalizi ya kumsubiri Kristo, hakikisha unafanya toba inayotoka ndani ya moyo, kuondoa vitu ambavyo vitamfanya Kristo asikae ndani yako kabisa. Na asubuhi niliwaambia jambo moja hapa, nikawaambia sikiliza, maisha mengi ya Wakristo usiangalie wakiwa kanisani, angalia nje ya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ya Wakristo wengi, sikiliza, mtu asikuogopeshe kanisani anasema Bwana asifiwe. Maisha mengi ya kanisani usiangalie, yasikutishe. Maisha ya Ukristo wa kweli yako nje ya mlango wa kanisa. Hapo ndipo tunajua huyu ni Mkristo. Hapo ndipo tunajua huyu tunaenda naye mbinguni. Lakini hapa ndani, hata kama tuna mwizi tukimwambia Bwana asifiwe anasema amen. Hata kama kuna mzinzi hapa ndani tukimwambia Bwana asifiwe anasema amen. Hata kama kuna mlevi tukimwambia Bwana asifiwe anasema amen. Lakini maisha ya Ukristo ni nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Kabisa, nakwambia kabisa. Maisha ya Ukristo ni nje. Nje huyo mtu yukoje? Yukoje nje? Asubuhi niliwapa mfano mmoja. Mama mmoja yuko kwenye ndoa. Nilikuwa nafundisha mahali akanifuata. Nilikuwa naanza semina siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili akanifuata yule mama. Akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie kuomba. Mume wangu hataki kuja kanisani. Hataki kabisa kitu cha kanisani. Hataki kanisani. Nikamwambia shida, anasema sijui. Nimeimba na mume wangu hataki mlango wa kanisa. Nikamwambia okay, tutaomba. Kwa tukaomba, unajua tuliomba, alafu Jumapili inayofuata namalizia semina, yule baba kwa mara ya kwanza akaja kanisani. Kwa mara ya kwanza Amekuja kanisani kwa mara ya kwanza. Piga makofi kama unapiga, usizomee. Hata wakwako kwa jina la Yesu atakuja. Kama aje atakuja. Kwa hiyo yule baba alipokuja kanisani, tulipomaliza ibada, yule mama akaja ofisini kwa mwinjilisti. Amekuja speed. Anasema mtumishi wa Bwana, oh, baba amekuja. Mtumishi, nataka nimlete hapa. Nataka umseme. Nataka mumseme huyu baba. Nataka mtumishi. Yule mama anasema Mungu amesikia maombi. Mtumishi, hii ndio chance. Mtumishi, Mungu ametupa huyu baba leo. Naomba kwenye haya malango msemeni. Ikiwezekana fungeni na mlango kabisa, mtu asije akawasumbua. Msemeni huyu baba. Msemeni huyu baba, kwa nini aje kanisani? Mtumishi, mtumishi. Nikamwambia okay mama, hakuna shida. Tuko pale na mwinjilisti. Tuko pale na mwinjilisti. Yule mama nikamwambia okay, toka tutazungumza na baba. Kweli yule baba akatia kaja ofisini. Tukawa tunazungumza naye pale. Nikamwambia baba, kwa nini uje kanisani? Kitu gani kinakufanya usije kanisani? Asema mtumishi, siwezi kuja kanisani kwa sababu mke wangu ni mwizi. Yaani serious. Yule mama ni mwana maombi hatari. Yule mama akikupigia maombi utasema tumpate wapi Elia kama huyu? Tumpate wapi Dorcas kama huyu? Ni mama mwana maombi mzuri. Anasema mke wangu ni mwizi. Anasema mtumishi, mimi kweli nakunywa pombe, naongea ukweli madhabahu. Mimi huwa nakunywa pombe sana. Ila nikishalewa sisahau hela yangu, sisahau. Hata niweke wapi sisahau. Yaani nimerudi na shilingi ngapi najua. Najua ba nimetumia 20,000 najua. Huwa sisahau. Anasema sasa nikirudi na hela, mke wangu nimelewa, ananiibia hela kwenye mfuko. Unasikia? Anasema sasa mtumishi, sikiliza nikwambie. Anasema siku moja nikamuuliza mke wangu, mke wangu unaniibia hela. Anasema mimi. Na anaenda sasa, usitake nikuombee kwa Mungu wangu upate madhara. Mimi nakuibia hela mimi. Sasa siku moja akasema nikaja nimejifanya nimelewa chakari. Nimekuja na hela zangu nimelewa. Yaani siku anasema nililala na kiatu kimoja kabisa. Nikapanda ili ajue niko chakari. Kwa hiyo yule mama akalala, ikafika ule muda wake wa kwenda kuiba, yule mama akashuka taratibu taratibu, akaenda kwenye mfuko wa mume akachukua hela. Wakati anachukua mume wake akamka akasema, aha, nimekudaka leo sijakudaka. Sasa cheki, yule baba anasema nakujaje kanisani wakati mama ni mwizi? Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie, wako watu mtaani hawaji kanisani kwa sababu ya watu. Unanisikia ninachosema? Tuna watu ambao kanisani anasema, mpendwa, kama Ukristo ndo huu, ni bora nikawa mpagani. Nachotaka nikusaidie katika jina la Yesu, wafanye watu wampende Kristo, wafanye watu waje kanisani. Oh, wafanye watu waseme kwa ajili ya huyu mama naenda kanisani, kwa ajili ya huyu kijana naenda kanisani, kwa ajili ya matendo ya huyu mama hapa mtaani. Sikiliza, wako watu mtaani wanalia kwa sababu ya Kristo. Anadondosha machozi mjane kwa sababu Mkristo mmoja tu amemliza, na yuko kwenye maombi, na yuko kwenye chumba cha maombi, na ananena kwa lugha. Nachotaka nikuambie, wafanye wengine wamfurahie Kristo. Wako watu wanasema kama Ukristo ni huu, siruki kanisani. Maisha ya Mkristo wa kweli utayaona nje ya kanisa, sio ndani ya huyo uliokaa naye hapo. Maisha yake huwezi kuyaona akiwa kanisani, huwezi kuyajua. Amevaa vizuri alivyovaa, mkute mtaani ametulia. Huyo baba uliokaa naye kama alivyotulia, mkute anampiga mke wake, mkute ananyanyasa watoto, amekaa, mkute anatukana watoto, lakini hapa amekaa vizuri, ni kanisani, nje ya. Jambo la tatu, jambo la tatu ambalo Mungu akilikuta, la pili ambalo Mungu akilikuta ndani ya maisha yako au ndani ya moyo, anaondoka, ni watu unaowapenda kuliko Mungu. Hili ni jambo muhimu sana, nataka ulizingatie. Watu unaowapenda kuliko Mungu. Mungu akiwakuta kwenye moyo anaondoka. Angalia kile kitabu cha Mathayo 10:37. Mathayo 10:37. Angalia anachosema pale. Sijui kama umesomaga kwa sura hii. Mathayo 10:37 anasemaje? Cheki anachosema. Ampendaye baba au mama kuliko mimi anastahili, wala Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kwa hiyo kati ya kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikakaa kwenye mioyo ya watu ni watu tunaowapenda kuliko Mungu. Na jambo mojawapo nalotaka nikusaidie kwenye hii point, nachotaka nikusaidie, usimpe mtu moyo wako, mpe Yesu moyo. Usimpe mtoto, hata kama ni mtoto unampenda kiasi gani, huyo mtoto awe nafasi ya pili. Na hao watoto tunaosema tunawapenda ndio watoto wanaotuumiza. Hivi karibuni nimekutana na familia moja, baba mmoja amekuja akaniambia, mtumishi, moyo wangu unavuja damu. Nikashangaa baba ananiambia sentence kama hiyo. Nilikusudia nikutane kwa kina mama. Hasa mtumishi, moyo unavuja damu sisi wazazi. Naambia shida nini? Anasema tumetumia gharama kusomesha kijana wetu. Anasema nyumba yetu hata hatujamalizia hii nyumba, tumetumia fedha nyingi sana. Huyu kijana tulimpenda, ni mtoto pekee wa kiume kwenye familia yetu, tunampenda, chochote anachotaka tunampa. Lakini anasema matokeo ya yule kijana, amekuja mtaani anavuta bangi na kula unga. Ndio matokeo aliyowalipa wazazi. Wazazi wanasema moyo unavuja damu. Ukimpa mtu moyo wako atakuumiza tu. Nakwambia hata kama ni mume wako awe nafasi ya pili, ukimpa ya kwanza ataumiza huo moyo tu. Nakwambia ukweli kabisa, hata kama ni mke, mpe nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza asibebe mtu kwenye moyo wako. Nafasi, haujaona watu, mtu anasema okay, mtu anajinyonga kwa sababu ameachwa. Nakupa moyo wangu wote. Wewe. Unakupaje, unampaje mtu moyo wote? Na ndio maana tunaumizwa. Ndio maana watu wameumizwa moyo. Kati ya kitu Biblia imesema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako. Sasa huyo uliyempa moyo ni nani? Nakutana na binti mtumishi, sitaki kuolewa tena. Sitaki kitu kinaitwa takataka inaitwa mwanaume mbele yangu. Nikajua tayari ameshaumizwa huyu tayari. Sitaki kabisa. Maswala sitaki. Nikamwambia shida nini? Moyo umeshajeruhiwa. Binti mdogo, binti wa miaka 22, moyo umeshakuwa jiwe, moyo umeshajeruhiwa, amechoka, amezeeka. Uharibu moyo, unazeeka kabla ya umri. Unakutana na binti ana miaka 22, utasema ana miaka 22, utasema ana miaka 40. Shida nini? Moyo, moyo, moyo. Moyo umebeba vitu gani? Moyo ukiendelea kuumizwa, nadhani kuambie magonjwa. Na asubuhi niliwaambia kuna watu hamhitaji kwenda Muhimbili, wala sio Mloganzila, wala sio Palestina. Kuna watu mnahitaji tu kutoa vitu kwenye moyo mpone magonjwa mlionayo. Watu unaowapenda. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo? Mungu alipompa Ibrahimu Isaka, akautazama moyo wa Ibrahimu. Mwanzo 22 pale, akamwambia Ibrahimu, naona kuna kitu kimeingilia kati hapo. Naona mtoto anataka kubeba upendo wangu. Anasema mlete kwenye madhabahu, mlete kwenye madhabahu. Biblia inasema namtaka mwanao umchinje. Mungu alikuwa ana shida na Isaka. Mnisikilize wa Kristo, Mungu alikuwa ana shida na Isaka, alikuwa na shida na moyo wa Ibrahimu. Mungu akikupa kitu, akiona hicho kitu kinabeba nafasi ya kwanza, anakunyang'anya. Ni watu wachache wamenielewa. Mungu akikupa kitu, Mungu akikupa kazi, akaona hiyo kazi imebeba nafasi ya Mungu, anakunyang'anya. Mungu akikupa mume, akiona mume amebeba nafasi ya kwanza, anakunyang'anya. Jambo la tatu na la mwisho, vitu ambavyo Mungu akivikuta kwenye moyo anaondoka. Ni kundi la watu, andika hivyo hivyo, ni kundi la watu waliokukosea na umeshindwa kuwasamehe. Kundi, sijasema mtu, kundi. Kuna watu wana makundi kwenye moyo. Unakuta mtu anaimba kwaya, sauti ya kwanza ameibeba yote. Si kundi sasa hilo. Amebeba yote. Hey, nataka nikwambie kati ya kitu kimoja wapo Mungu akija akikuta kuna watu umewabeba umeshindwa kuwasamehe, anaondoka kama ifuatavyo. Kwa hiyo ni kati ya matengenezo. Unapovuka mwaka usivuke na watu, vuka na Yesu kabisa. Vuka na Yesu wako. Unabeba watu wa nini? Alafu cheki, Bahati mbaya sana, yani bahati mbaya ni kwa sababu yule uliyombeba hajui kama umembeba. Nimeenda siku moja mahali, akaja mama mmoja kwenye maombi. Ni mama mmoja anaomba kwenye maombi. Sasa mtumishi, nimetoka kwenye kundi la maombi na nataka, moyo wangu unanishawishi nirudi tena kwenye kundi la maombi. Lakini ananiambia mtumishi, kwa sababu ya mtu fulani siwezi kurudi kwenye kundi la maombi. Anasema mtumishi, nikiwa kanisani, yaani yule mama aliniambia kitu cha ajabu. Sasa nikiwa kanisani, nikianza kuabudu Mungu, nikimuona yule mama naanza kulia. Alafu sisi tunasema amezama, kumbe mwenzako akamuona mtu wake analia. Nikiwa kanisani mtumishi, wimbo wa kusifu umepigwa, nataka nianze kuserebuka, nikimuona yule mama ametoka mbele, nakaa. Waimbaji mnahangaika, jamani simama, simama msifu Mungu. Mwenzako akamuona adui yake kule mbele. Yule mama amembeba yule mama. Sasa sikiliza. Nikamwambia sasa mama nikusaidieje? Sasa mtumishi nisaidie kuongea na huyu mama. Nisaidie kuongea na huyu mama, ananiumiza. Mama amekonda, mama ameisha, mama ameisha. Nikamwambia mwinjilisti, hebu tumuite huyu mama. Tukamuita yule mama ambaye ni mwana maombi. Tulipomuita yule mama akaja. Tukamwambia mama, kuna mtu umekosana naye? Akasema mimi mtumishi, mimi. Oh, akanena kwa lugha kidogo. Mimi mtumishi sijakosana na mtu hapa kanisani. Ninaamini kabisa tuna safari ya kwenda mbinguni, sina shida na mtu. Mama amechangamka vizuri. Tukamwambia mama fulani, akasema huyu mama kuna kipindi tu tulikwaruzana, tukawa tumeombana msamaha, alafu cha ajabu huyu mama mbona anakuja pia na ananikumbatia, tunasalimiana vizuri, amenibeba. Unayeteseka naye anakula kitimoto vizuri, wewe umevimba. Anaamka asubuhi anakunywa chai yake nzuri, hajui kwamba umembeba. Ndio maana nakwambia kwenye moyo wako mweke Yesu, usiweke watu. Akikukosea mtangazie msamaha, achana naye, mwambie nimekusamehe, sikuweki kwenye moyo wangu, sitaki kutengeneza mambo mengi kwenye moyo. Utabeba wangapi? Halafu cha ajabu sana jamani, tunakutana hapa masaa machache eti. Yaani wewe nakutana na wewe hapa Jumapili kwa Jumapili nakubeba. Wewe kuna mtu nakaa naye masaa 24 sijambeba. Nakubeba wewe, nakutana na wewe Jumapili kwa Jumapili. Pita hivi na mimi nipita hivi. Umenikosea na kutangazia msamaha, yaishe kwa ajili ya faida ya moyo wangu. Naomba nikuulize swali nimalizie. Uliyembeba anajua? Ana taarifa umembeba? Ana taarifa kuna mtu anateseka yuko temboni? Anajua kuna mtu anaandaa sasa hivi yuko zake, kesho amepanga anaenda Kariakoo kununua pamba. Anajua kuna mtu yuko temboni amembeba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Toa hao watu kwenye moyo wako. Toa watu kwenye moyo. Mungu akija akikuta kundi la watu, kuna namna hawezi kukuhudumia. Jambo la mwisho ni vitu. Kuna watu wameweka vitu kwenye moyo, mali, fedha tumeweka kwenye moyo. Mungu akija anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Wapi moyo wako upo? Kuna watu wameweka moyo benki, kuna watu wameweka mali, ameweka moyo wake kwenye mali, kwenye magari. Ndio maana utashangaa mtu amenunua gari, likipata ajali anapata pressure, anakufa kwa sababu ya gari. Kwa nini? Moyo ulikuwa kwenye gari, moyo uko kwenye nini? Toa moyo kwenye biashara, mweke Yesu kwenye hiyo biashara, mweke Yesu kwenye hilo gari, mweke Yesu kwenye hizo mali, mweke Yesu kwenye hizo kazi. Kuna mtu ambaye akifukuzwa kazi sasa hivi tunamzika, tunamzika, tunamzika. Kwa nini? Moyo upo kazini. Moyo wako uwe kwa Yesu. Hata wakikufukuza kazi utawaambia mmenifukuza ofisi, lakini Tanzania kuna ofisi nyingi. Yesu anaweza kunitengenezea mlango mwingine. Nataka nikwambie moyo wako uweke kwa Yesu. Acha kuweka moyo kwenye vitu. Ayubu angeweka moyo kwenye vitu, vitu vilivyoondoka Ayubu angekufa. Lakini Ayubu anakiri ushindi. Anasema Bwana ndio ulionipa hizi mali, Bwana ndio uliochukua hizi mali, jina lako na libarikiwe. Ulinipa watoto ni wewe, ulinipa ngamia ni wewe. Moyo wake alikuwa ameuweka kwa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo weka moyo kwa Mungu aliye hai, hautapata shida. Weka moyo wako kwa Yesu, weka moyo wako kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kukutengeneza. Simama kwa miguu yako tumshukuru Bwana. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Hebu sema, Bwana Yesu, mchana wa leo niko kwenye madhabahu yako, Katika damu ya Yesu. Nimesikia maneno yako, maneno ya uzima, ukisema nami kwa habari ya moyo wangu, kwa habari ya maandalizi ya moyo wangu. E Bwana, viko vitu ambavyo ukivitazama ndani ya moyo wangu vinakunyima kukaa kwangu. Ninaomba asubuhi ya leo unitakase na dhambi, unirehemu kwa damu ya Yesu. Kila udhalimu, kila makosa unayoyatazama ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo, naomba toba kwako. Wako watu ambao walinikosea na mimi nimewabeba. Asubuhi ya leo Bwana, ninawaachilia kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu kwa dakika chache nenda mbele za Bwana. Chochote ambacho unajua kiko kwenye moyo wako, waachilia kwa Bwana, achilia kwa Bwana, achilia kwa Bwana. Wako watu wamekukosea, ni kweli, lakini waachilie kwa Bwana. Hakuna haja ya kupata magonjwa, waachilie kwa Bwana. Wako watu ambao wamekukosea kwenye maisha yako, asubuhi ya leo watangazie msamaha, watangazie msamaha. Kuna vitu umevibeba vimekaa kwenye moyo, na Bwana anavyotazama huo moyo, kuna vitu vinamnyima kuingia. Iko dhambi ndani ya moyo kijana, iko dhambi ndani ya moyo binti ulioko mahali hapa, mama ulioko mahali hapa, mwambie Bwana akutakase na hiyo dhambi, hakutakase na hayo makosa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ututakase tunapoanza msimu mwingine mpya, tunapoanza mwaka mpya, neema yako iwe pamoja na sisi. Damu ya Yesu Kristo ikaendelee kunena mema kwa ajili yetu, e Bwana, tangu sasa na hata milele. Jina lako na litukuzwe na jina lako na lipewe heshima. Katika jina la Yesu tumeomba hayo tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen.